Wako hasa hususan katika kipindi hiki cha usajili kwa wananchi.
Ikiwa leo pia ni tarehe 20 ambayo kuna jambo tunalisubiri kwa hamu.
Mimi sijui, nasikia Yanga wanasajili sajili.
Acha bwana.
Mimi mwenyewe sijui, na sijui jana nimewajibu sijui.
Hujui kinachoendelea.
Mimi kwa kweli namshangaa yule hali, sijui mara anasema hivi. Mimi kwa kweli sijui, nitakwambia ni kweli.
Lakini tulikuona kwenye picha na Balla Conte.
Nimekutana naye tu ofisini, mimi nikajua sijui nani, tukapiga naye picha.
Ndio.
Simjui.
Hata huyo alomwiba upande wa pili pia hujui.
Nani huyo?
Huyo alotoka Shabalala upande wa pili pia hujui.
Shabalala mimi nampenda sana, nitakwambia ni kweli.
Ndio.
Is my, I can say one of the best left back in the country. Nampenda sana Shabalala.
Ndio.
Is top top talent, very professional. Na niseme tu kama kuna mchezaji ambaye nampenda anacheza left back kwenye nchi ni Shabalala.
Bwana Salumu Mnolela pale Simba bado kuna waka moto na hivi karibuni tunajua bado kuna vuta ni kuvute kuhusu Fadlu. Mtazamo wako kwa Fadlu bado ni ule ule kwa sababu watu wanasema bwana Fadlu ana fiti, lakini wengine wanasema Fadlu hamna lolote, si chochote, ni kocha wa kawaida tu.
Hizi kweli za moto moto sana. Na mimi mtazamo wangu ule ule, nimeshasema na nimerudia kusema na nitasema.
Ndio.
Katika vitu ambavyo Simba wanatakiwa wafanye msimu ujao kabla ya vitu vyote ni kutafuta kocha mwingine, mwalimu mkubwa, mwalimu ambaye anaweza akawatoa Simba sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Unajua wanaweza Simba wakafanya sajili ya wachezaji wakubwa, wachezaji wenye majina makubwa, lakini kocha akiwa kocha mdogo hamwezi kufanya kitu. Kwa mfano mimi Fadlu Davids kwangu, kitu pekee ambacho anachojifichia kama kichaka kwenye msimu huu ni fainali ya CAF ambayo aliyofika, na bado hapo hapo hiyo hiyo fainali aliyofika, manake ilifanyika kazi kwa wachezaji hao hao ambao yeye anasema hawatoshi. Sasa mimi kwangu mimi, kwa nini nasema ni mwalimu ambaye hatoshi kwa Simba? Kwa sababu nikiangalia mifumo yake, the way ambayo timu yake the way ilivyokuwa inacheza, habadiliki, ana mfumo huo huo mmoja ule 4-2-3-1 kila mechi, acheze mechi ndogo, mechi kubwa, za away, za nyumbani, wachezaji hao hao. Na mimi kikubwa kwake ni the way ambavyo ameweza kudumaza viwango vya wachezaji. Wapo ambao amewaua kabisa na wapo ambao amewadumaza viwango vyao. Kwa mfano hapa kuna hii sakata eti la kila mtu kuamini kwamba wachezaji wa Simba ni wabovu, wachezaji wa Simba hawana uwezo wa kuchezea Simba. Mimi nina swali langu kila siku najiuliza, hapo ndo tunapata kujua bwana Costa kama tatizo kama litakuwa sio yeye. Hawa wachezaji wakati wanakuja wote kuanzia Simba Day mechi za mwanzo, hakuna mchezaji wa Simba pale alikuwa anaonekana mbovu. Huyu Valentin Nouma alikuwa anasifiwa hapa sasa. Yes, Shabalala safari kazi anayo. Mavambo ndo usiseme. Ateba alikuwa anafunga anavyotaka, yeye ndo alimleta wakati ule. Deso usiseme. Yaani kila mchezaji alikuwa hatari ndani ya Simba, lakini imekuwa ghafla tu wachezaji wote kwa mpigo wameshuka viwango. Basi haya hawa wapya utasema wameshuka viwango kwamba labda walikuwa waleta huko walikuwa wachezaji wabaya. Hawa pia walikuwepo Simba. Tulikuwa hapa kuna Che Malone Fondoh. Hamna timu ilikuwa inahitaji kuwa na beki kama Che Malone. Kwa beki mkubwa kabisa, lakini Che Malone chini yake anaonekana kichekesho sasa hivi. Kulikuwa kuna mtu akuitwa Edwin Balua. Simba msimu ulioisha mechi za mwisho zote alikuwa ndo mwenye Simba yake mgongoni. Umeelewa vizuri? Mwangalie bwana mdogo alivyokuwa anakuja nani Chasambi, angalia chini yake Chasambi alichomfanya. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia hizo sababu na katika moja ya sifa ya mwalimu Costa ni kipindi ambacho mchezaji anakuwa kapitia anguko. Inawezekana labda akashuka tu kiwango mwenyewe. Kocha unamsaidiaje huyo mchezaji kupandisha kiwango chake? Lazima mwalimu umsaidie huyo mchezaji kupandisha kiwango. Lakini kwa Fadlu hilo ulioni, vijana wadogo wasaidie talent zao. Kuna mtu atakayebisha kwamba Balua au Chasambi ni wachezaji wenye talent kubwa.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy?
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.